Katika somo lililopita tulijifunza do re mi fa sol la ti do ya key zote, ambapo tukajifunza pia kanuni ya kutafuta do re mi fa sol la ti do hata kama key haujui inapigwa kwenye namba zipi na namba zipi. Sasa leo tutaendelea mbele kidogo, tutajifunza somo linalohusu kodi, maana ya kodi pamoja na jinsi ya kutengeneza kodi. Basi karibu tuambatane pamoja na tutatumia kisii kwa ajili ya kujifunza na kuelekezana kwa urahisi. Kwa kukumbushia, nilisema kwenye kisii moja yake ni kisii, mbili yake ni kid, tatu yake ni ki E, nne yake ni ki F, tano yake ni ki G, sita yake ni ki A, saba yake ni ki B na unarudi moja ki C. Sasa kwa kuzingatia hilo kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tunarudi moja. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza kodi. Naam, tunapozungumza kodi tunamaanisha ni muunganiko wa nota zaidi ya moja, au tuseme ni muunganiko wa namba zaidi ya moja ambazo zinatengeneza mlio wenye maana kimuziki. Ili itwe kodi ni lazima uunganishe noti zaidi ya moja, labda tuseme hii na hii na hii na hii, labda tuseme, lakini hicho unachokipiga lazima kiwe na maana kimuziki. Kodi kwenye kinanda tuna kodi saba zilizo kodi za msingi kabisa tunazoanza nazo. Tunaanza na kodi saba, kwa maana ya kwamba tuna kodi namba 1, tuna kodi namba 2, tuna kodi namba 3, tuna kodi namba 4, tuna kodi namba 5, namba 6, namba 7, tunarudia tena kodi namba 1 kwa mujibu wa namba tulizonazo kwenye key. Kwa tunapata kodi kulingana na namba tulizonazo kwenye key. Kwa sababu namba tulizonazo ziko saba, basi hata kodi na zenyewe ziko saba. Tunasema ziko saba kwa sababu tunaanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ile 8 tunarudi moja. Kwa hiyo kodi za kujifunza ziko saba. Basi moja kwa moja tutaanza na kodi namba 1. Kodi namba 1 inashikwa na namba 1, 3, 5. Kodi namba 1, mtu akikwambia kwamba shika kodi namba 1 kwenye kinanda chako, unashika kodi namba 1, 3, 5. Tukija kodi namba 2, kodi namba 2 inashikwa na namba 2, 4, 6. 2, 4, 6. Kodi namba 3 inashikwa na namba 3, 5, 7. Kodi namba 4 inashikwa na namba 4, 6, 1. Kodi namba 5 inashikwa namba 5, 7, 2. Kodi namba 6 inashikwa namba 6, 1, 3. Kodi namba 7 inashikwa na 7, 2, 4. Alafu tunarudi kodi namba 1, 1, 3, 5 kama tulivyoanza hapa 1, 3, 5. Kwa hapa tunasema 1, 3, 5. Kwa hiyo ukiambiwa piga do re mi fa sol la ti do kwa kufuata kodi utasema do. Hivyo ndivyo kodi zinavyotengenezwa, na formula hii tunatumia kwa key zote. Kwa mfano labda tuko kwenye key F. Key F do re mi fa sol la ti do yake moja ni F, mbili ni G, tatu ni A, nne ni A sharp, tano ni C, sita ni D, saba ni E na moja au nane ni F. Kwa hiyo kama mtu akikwambia shika kodi namba 1 kwenye key F utasema 1, 3, 5. Kodi namba 2 kwenye key F ni 2, 4, 6. Kodi namba 3 ni 3, 5, 7. Kodi namba 4 ni 4, 6, 1. Kodi namba 5 ni 5, 7, 2. Kodi namba 6 ni 6, 1, 3. Kodi namba 7 ni 7, 2, 4.
Kodi namba 1 tunarudi pale pale ni 1 3 5. Kwa do re mi fa sol la ti do yake inakuwa do. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.